Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam baraka ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu Islam, tulikuwa tumeshaondoka katika sehemu ambayo kwamba tunazungumzia masala ya ukafiri ni kitu gani, na tuliishia kwa kunukuu maneno ya Ibn Taymiyyah kasema nini kuhusu masala ya ukafiri ni kitu gani, na tukawa tayari tumekwenda katika sehemu ya pili ya maudhui yetu hii ya kuzungumza au kuyazungumzia yale aliyosema ndugu yetu Abu Raslan. Sehemu ya pili hiyo ilikuwa inahusiana na masala ya uadilifu katika kutoa hukumu juu ya kadhia hizi, kwamba uadilifu ulikosekana. Lakini nitarudi tena nyuma kidogo, hatua moja, katika masala ile ile ule ule ukafiri, kwa sababu nilikuwa nimesahau kuyanukuu maneno ya mtu mmoja muhimu katika ulimwengu wa Kiwahabi au wa Kisalafi au wa Kiansari Sunna au wenye kujiita wenyewe kwamba Ahlu Sunna wal Jamaa. Najua kwamba Ahlu Sunna wal Jamaa ni madhehebu sio hii kwa hakika, lakini wenyewe wanajiita hivyo. Lakini Ahlu Sunna wal Jamaa ni madhehebu nyingine ambazo kwamba kwa hakika ni madhehebu zenye kuheshimika, ni madhehebu ambazo kwamba hazina tabia hizi ambazo kwamba ziko huku kwa hawa wenye kujiita masalafi na wakajiita hivyo kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa tunarudi nyuma kidogo, kwa sababu kama nilivyokuambieni au kama ninavyokuambieni kwamba watu wengi wanatazama man qala wala yanzuruna ma qila. Watu wengi wanatazama kitu gani kimesemwa, lakini la yanzurun, hawatazami wao ila ma qila, kitu gani kimesemwa. Kwa hivyo man qala ina umuhimu wake sana katika masala kama haya ambayo kwamba yana mizozo. Na nikasema ina umuhimu wake, na ma qila, nini kimesemwa, kinakuwa na umuhimu wake, lakini kwa watu maalumu, watu ambao kwamba wanatumia fikra zao vizuri, wanatafakari, wanaambiwa, wanapima. Hii hawa wao kwao umuhimu uko katika ma qila, nini kimesemwa, si man qala, na nikasema. Lakini leo hapa tunakwenda katika zote mbili hapa ndani yake, ma qila wa man qala, ili nguvu ipatikane zaidi. Sheikh Al-Albani katika kitabu chake Athamar Al-Mustatab ukurasa wa 53 anasema anna haya: wa'lam annahu qad ja'at ahadithu kathira fiha nisbatu al-kufri ila man ata dhanban min adh-dhunubi al-kibar. Jua kwamba kwa hakika zimekuja hadithi nyingi sana, ndani yake kuna kuunasibisha ukafiri au neno ukafiri kwa yule ambaye kwamba amefanya dhambi miongoni mwa dhambi kubwa. Bal fi ba'dhiha annahu kafar, bali katika baadhi yake hadithi hizi kunasema kwamba mtu mwenye kufanya dhambi kubwa yeye huyo amekufuru, wa annahu kafir, na kwamba yeye ni kafiri. Hayo ni maneno ya Al-Albani. Kisha akaanza kutoa ushahidi wa maana hiyo katika hadithi ambazo kwamba baadhi yake tumezinukuu katika nakala ya Ibn Taymiyyah. Akasema, faqala sallallahu alayhi wasallam, sibabu almuslimi fusuq wa qitaluhu kufur. Kumuua, kumtukana Muislamu ni ufasik na kumpiga vita ni ukafiri. Waqala, na akasema Mtume, laisa min rajulin iddaa lighairi abihi wa huwa ya'lamu illa kafar, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba atadai kwamba fulani ndiye baba yangu, ilhali anajua kwamba yeye si baba yake, isipokuwa mtu huyo anakuwa amekufuru. Na hapa watu wachukue hadhari, kwa sababu kinachozungumziwa hapa si masala ya baba tu, inazungumziwa nasaba. Katika Uislamu ni haramu mutlaq mtu kubadilisha nasaba yake. Tunapozungumzia nasaba ni baba, babu, kabila. Ni katika mambo ambayo kwamba kama Mtume alivyosema kwamba atakayedai hivyo basi pepo kwake ni haramu na makazi yake ni kwenye moto, katika riwaya nyingine. Kwa hivyo watu wote hadhari wasibadilishe masala ya nasaba kabisa. Anaendelea Al-Albani kutoa ushahidi wa ukafiri wa namna hii, anasema Waman qala, anamnukuu Mtume, anukuu hadithi, waman qala li akhihi ya kafir faqad baa bi ahadihim, faqad baa biha ahaduhuma in kana kama qala wa illa raja'at ilayhi. Atakayetoa neno hili akamwambia ndugu yake Muislamu mwenzake, wewe kafiri, basi mmoja katika wawili wale amestahiki ukafiri. Ikiwa ndio kama alivyosema yeye ni kweli, itakuwa ndio yule kafiri, lakini ikiwa yule si kafiri, basi ukafiri unamrejea mwenyewe. Sawa? Anasema Albani, wa kullu hadhihi alahadith, na hadithi zote hizi fi sahih, zimo katika vitabu vya kutegemea sahih Bukhari, Muslim. Fa idha alimna anna al-kufra darajat, na ikiwa tutajua kwamba ukafiri uko daraja kwa daraja, si namna moja. Wa anna minhu ma la yukhalladu sahibuhu fi an-nar, na miongoni mwa ukafiri upo ambao kwamba aliyenao ukafiri huo hakae kwenye moto milele. Hii ni itikadi ya baadhi ya madhehebu za Kisuni au ya madhehebu za Kisuni, lakini katika madhehebu ya Ibadhi kumekuwa na mtazamo mwingine, kwa sababu hakuna katika Qur'ani nzima kwanza hata aya moja iliyosema kwamba watu wataingia motoni watoke, hata aya moja hakuna. Ametuhadithia mtu thika mwenye kuaminika kwamba siku moja shekhe wetu Al-Allama Abdullah Saleh Al-Farisi wa Zanzibar kule alikuwa akifasiri Qur'ani, anafasiri Qur'ani na ikawa anafasiri zile aya, anapiga zile aya hum fiha khalidun, kwamba atakahumu milele, kwamba atakahumu milele. Baada ya darsa mtu mmoja akamuuliza, akamwambia shekhe, sasa hawa watu walioingia motoni watatoka au ndio watakaa milele? Jawabu yake unajua, alimwambia maulama wetu wanasema kwamba watu wataingia na watatoka, lakini Qur'ani inasema hivi. Hiyo ndio jawabu ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, na aliyenihadithia alituhadithia tuko katika darsa, ni mtu thika, nyote ningekwambieni mtamjua ni nani na hakuna atakayemkadhibisha hata mmoja. Kwa hivyo sisi mtazamo wetu ni kwamba hakuna kitu hicho kutoka motoni. Kwa nini tumesema hivyo? Kwa mukhtasar, maelezo ni mengi, lakini kwa mukhtasar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, innal abrara lafi na'im, hakika watu wema watakuwa katika neema. Wa innal fujjara lafi jahim, na hakika watu wabaya watakuwa katika moto. Na hili neno fujar ni muovu, maana yake ni mtu yeyote muovu, ikiwa ni Muislamu, ikiwa si Muislamu. Na hiyo tafsiri hiyo nimesikia hata wenyewe mashekhe wa Kiwahabi akitoa hivyo kwamba neno fujar linawakusanya waovu wa Uislamu na waovu ambao sio Waislamu. Baadaye Mwenyezi Mungu akasema yaslaunaha yaumaddin, watachomwa humo, wataingia humo katika moto wa Jahannam siku ya malipo, siku ya Kiyama. Wama hum anha bighaibin, na wao hawatokuwa hata siku moja kwamba ni absent, kwamba hawamo katika huo moto, kuna siku watatoka. Sasa Qur'an nasema hivi, watu wameacha Qur'ani, wamekwenda kwenye mahadithi, mahadithi yamegongana, nyingine inasema atatoka, nyingine inasema hatoki. Sasa je, tuchukue hadithi iliyokubaliana na Qur'ani au tuchukue hadithi iliyogongana na Qur'ani? Hii si maudhui. Twende katika nukulu za Al-Albani. Kwa hivyo Albani anasema kwamba fala mulji hina idhin ila ta'wil, basi kwa hivyo hakuna kitakachotupelekea kutulazimisha kwamba tulete tafsiri ya hizi hadithi. Man sammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kafira sammainahu kafira, yule ambaye mtume kamwita kafiri na sisi tunasema kafiri. Yani mtu ambaye kwamba kafanya dhambi kubwa, mtume kamwita kafiri na sisi tunasema kafiri, lakini sio ukafiri ule kama maelezo maneno yake anavyoonyesha hapa, sio ukafiri wa kumtoa katika mila. Wala nazidu ala hadha almiqdar, na hatuzidi zaidi ya haya. Halafu huku chini pia akasema kwamba waraji lihadha Ash-Shawkani, pia rejea katika kitabu cha Shawkani, bila shaka anakusudia Sharh an-Nil, Sharh an-Nail, samahani, Nail al-Awtar, Nail al-Awtar. Sisi tuna Sharh an-Nil tunahusika katika ibada Nil, kule kuna Nail. Kwa hivyo ni hivyo Sheikh, hayo maneno ya mtu ambaye kwamba wewe unamkubali, huna wasiwasi naye, Al-Albani. Kwa hivyo ukafiri, ndugu yangu na ndugu zangu, msifanye pupa mkisikia maneno haya ya kitaalam yanapozungumzwa katika vitabu. Kwanza mnatakiwa Muwaulize wenyewe wakufahamisheni, mfahamu vizuri. Maana yake ni kutenda dhambi tu makubwa, dhambi kubwa basi, ndio maana ukafiri huu, si maana yake kama ulifahamu wewe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.